Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Spoti Leo? Asante sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, then unabofya alama cha kengele, unakuwa muungana na sisi kiroho safi kabisa. Kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na swala zima la klabu ya Yanga ambapo wenyewe wamepanga kuboresha kikosi ambacho kitaleta upinzani ndani ya Bongo pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo taarifa kubwa ni kuhusiana na tetesi la dirisha kubwa la usajili ambapo majembe manne ya kazi Yanga freshi muda wowote kutua Bongo. Taarifa kamili zinaeleza kwamba majembe manne ya kazi yameruhusiwa kutua Yanga kukipiga msimu ujao iwapo mambo yatakwenda sawa. Majembe hayo yanakipiga ndani ya klabu ya Rayon Sport ya Rwanda ambao ni Michael Sarpong, yuko Ali Niyonzima, yuko Julius Mwengu pamoja na Fabrice Mugheni, ambapo nyota hao kwa sasa wanaweza kutua Bongo kwa kuwa shirikisho la soka Rwanda limeweza kumaliza msimu mzima kwa kuipa ubingwa klabu ya APR na kuweza kuwafanya wachezaji wanaomaliza mikataba kuwa huru kusepa. Habari zinaeleza kuwa muda wowote wanaweza kuja kuongea na Yanga, ila kitakachowachelewesha ni swala la mipaka ambayo bado imepigwa pini kutokana na kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya corona, ukipenda unaweza kusema COVID-19. Nikinukuu taarifa hii inaeleza kwamba wanaweza kuja wakati wowote kwa kuwa ligi kuu ya Rwanda imefutwa. Kitakachowazuia kuja mapema ni mipaka kufungwa, ila mambo yakiwa sawa watakuja. Inaeleza taarifa hiyo ambayo inaeleza kwamba siku yoyote mambo yakiwa freshi, huenda tukaona wachezaji hao wameweza kutoka katika ardhi ya Bongo. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said, amesema kuwa iwapo wanahitaji kumpata mchezaji hawawezi kushindwa. Na hiyo ndo taarifa ambayo inahusiana na wachezaji hao wanne ambao wapo katika rada ya klabu ya Yanga Sport Club, ambao wachezaji hao ni Michael Sarpong, yuko Ali Niyonzima, Julius Ulimwengu pamoja na Fabrice Mugheni. Sasa taarifa nyingine ni kuhusiana na mchezaji ambaye anacheza nafasi ya ushambuliaji ndani ya klabu ya Young Africans. Hapa namzungumzia Ditram Nchimbi, ambapo taarifa zinaeleza kwamba mshambuliaji wa Yanga amesema kuwa atapambana kuona timu yake inatoa taji la kombe la shirikisho ili kuona timu yao inashiriki michuano ya kimataifa. Nchimbi mbali na kucheza mpira, yeye ni mkulima mpunga. Amesema kuwa kutokana na malengo ambayo wamejiwekea, ana imani kuwa watafanya mambo mazuri kwa ajili ya furaha pamoja na mashabiki na timu kiujumla. Tayari Yanga imeanza mazoezi tangu Mei 27 ambapo wachezaji wote wapo kambini wakiendelea kujiweka sawa na mchezo wao wa kwanza wa ligi msimu huu baada ya miezi miwili kupita bila kucheza utakuwa dhidi ya Mwadui FC uwanja wa Kambarage. Sababu kubwa ya masuala ya michezo kusimama ni kutokana na kuibuka kwa janga la virusi vya corona, na kwa sasa serikali imeweza kuruhusu masuala ya michezo kuanza kuendelea kwa ajili maambukizi hayo yameweza kupungua. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, Nchimbi amesema kuwa anatambua kwamba mashabiki wanahitaji burudani, jambo ambalo wamepanga kulifanya. Sasa nikimnukuu Nchimbi alisema kwamba tupo vizuri na ligi inarejea, hilo tunalijua. Jambo kubwa ambalo tunapambana nalo kwanza ni kushinda mechi zetu za ligi na kushinda kombe la shirikisho ili kurejea kwenye michuano ya kimataifa. Aliweza kumalizia hivyo mshambuliaji huyo wa klabu ya Yanga Sport Club. Kumbuka katika kombe hili la Azam Sports Federation Cup, klabu ya Yanga imeweza kupangiwa kukutana na klabu ya Kagera Sugar. Nchimbi ana mabao 6 kibindoni akiwa amewatungua makipa watatu msimu 2019 2020, na ana pasi 2 za mabao. Kumbuka kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Ulikuwa nami na uza wako bega kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa sasa hivi ni kuage tu.